Na kama agreement haikufanyiwa kwa wakili, so wafuasi wangu iko hivi: any agreement then that inamekiwa na two people who are above 18 and of sober mind na wakuwe na witness na ni sales agreement iko it is inakubalika na koti hata bila wakili, si lazima wakili akuwe hapo. Lakini the reason huwa tuna emphasize kwa civic education class ufanye sales agreement na wakili, kuna kitu tunaitanga legality. So there are some things wakati mkisainiana, kuna zile clause hamtakuwa mna state. Wakili ako very sharp na huwa ana define, anajuanga kwenye mnaweza gombanisha na ashaeka hizo clause. One thing that yenye nitajanjarusha ukujue, kama unaandikiana sales agreement lazima ikuwe two way traffic sales agreement, lakini lazima iseme juu tumeingia kwa hii agreement na wewe mtu akitaka kutoka itakuwa aje? So those are dynamics that wakili wanga amepredict all the ile kitu mbaya yote yenye inaweza tendeka, huwa asha indicate clause hapo ili parties zisigombane. One thing that huwa unakosea, na sitaogopa kusema hivi, ukiandikiana sales agreement na kampuni za mashamba, lakini si zote, nasema some of them huanga ni wajanja, huwa wanakuambia tu usign pale ofisi yao, lakini hawakuambii uenda kwa wakili. Kwa sababu ya nini? Wamedelete, huwa wanga wamedelete zile clause zinakata cross kwao, kwa sababu it's logic this way. Sales agreement unaambiwangwa kama shamba ni ya 200,000 na umeweka 100 kama deposit, alafu unafaa kulipa 10,000 10,000 in the next 10 months, wanakuambianga hii sales agreement itakuwa valid only ukifuata zile clause. Usichelewe. Kama umepewa 10 months, uweke 10 months. Usijicommit that sales agreement, unajicommit that utakuwa ati shamba utakuwa unalipa 100,000 per month na huna hiyo uwezo hiyo, ujue hiyo sales agreement itakulamba. Ili na ukikosa hivyo itakuwa null and void. The reason tunahitaji wakili, wakili wanga ameandika the two ways. Anakuambia wewe mwenye kununua usipomaliza kwa ile masaa umeambiwa na usipoweka ile kiwango, nini itatendeka? Either utapigwa fine ama uta lose 30%, uta lose 30% ya ile 100K ya ile deposit yenye ulieka. So kwa kesi yetu, kwa ile 100K ulieka, mwenyewe anafaa kukurudishia 70. Ikiwa 70,000 amekupiga fine ya 30,000 yenye ni 30%. Alafu ile part ingine inaambiangwa nayo, huyu akimaliza utachukua muda ipi ili kuensure legal possession imehama kwake. So imehama kwake. So hapa ndipo kampuni wanakuchezeanga ile clause inaenda kwao, wana delete, kwa sababu ni aje sheria inaweza kufinya wewe ikuambie wewe usipomaliza kulipa tutakufanyia hivi, na sasa ni sawa, hauna shida, huna shida na hiyo. Na sasa ukimaliza kulipa ile part ingine ni nini inafanya? Wakili wanga ameambia ile part ingine wakati utamaliza kulipa pia wamepewa, wanafaa kustate masaa, either let's say hata waseme one year ama 6 months ama 3 months, yenye inategemea yenye mnakubaliana, ili ndio watakuwa wame process all the documentation ili upate legal possession. Hapo ndipo kampuni inakuchezeanga. Ndio maana unakuta unaniambia tu ulinunua kampuni 2021 na bado haijaihamishwa kwako, unaambiwa tu zinatokea next week, zinatokea next week. Inamaanisha hizo plot hazikuwa zimefanya subdivision. I think hiyo swali nimejibu. Civic education is very important. My name is Njogu, a Land Surveyor. Kama una swali yote, my number is always in the bio. You can always call me after settling a consultation fee. Thank you.